Kabisa mwalimu.
That is a contradiction. Ishindwe. Tutaamini gani? Turudi kwa Yesu, tutafute ushahidi wa pili. Yesu, wewe ulisema wewe ni mwana wa Mungu ama ulisema wewe ni nani? 10:35 Marko.
10:35 Mariko 10:35 45.
Ndio. 45. Ndio.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
Ndio. Ndio. Bali ushahidi wa pili, Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Msomaji akakimbia tena 17:5 anasema sauti ya Mungu.
Mwalimu.
Ndugu yangu, hujatoa hiyo, ikiletwa tu sauti ilikuwa ya Mungu, leo unabatizwa. Kenya. Mmoja wao huyo, karibu sana katika mkutano huu. Ni mkutano wa mjadala. Kwa hivyo tutatia dua kwa sababu ya wakati, na tunaomba ukija usichukulie hapa ni Arsenal na Manchester. Hakuna hapa mashindano. Hapa ni nipe nikupe kimaandiko. Wewe ukifurahia maandiko kama ni Muislamu sema takbiri, Allahu Akbar. Kama ni Mkristo haleluya, sijui amina, sijui ya walimu ulitoa wapi, walimu wenyu watatueleza. Kwa hayo machache tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumil zalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Utaratibu huo, na nafikiri sasa tutakwenda kuanza mkutano wetu moja kwa moja. Mkutano wetu utakwenda sampuli hii. Awamu ya kwanza, mwalimu wa Kikristo atachukua dakika 15. Baada ya kufundisha, atakuja mwalimu wa Kiislamu atachukua dakika 15. Na baada ya hapo tutakuja tena awamu ya pili ya dakika 10 10 kila pande. Alafu baada ya hapo kutakuwa na kukurukakara, yaani kuulizana maswali. Na wakati huo kutakuwa na nafasi hata yenye kuuliza maswali. Kwa hivyo nataka nimsimamishe mwalimu wa Kikristo ili aweze kuanza moja kwa moja. Kwa hivyo mwalimu Stanley Wainaina, wakati ni wako. Karibu sana mwalimu. Mada iliyoko mezani leo nafikiri ni mwana. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Waislamu wanasema hapana, lakini Wakristo wanasema kulingana na maandiko Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu Wainaina, karibu sana.
Asante mwenyekiti kwa dakika 15 ambazo umenipea nielezee Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi hatuulizi kama Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hatuna haja ya kuzidi tukiuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu. Tuko na uhakika Yesu ni mwana wa Mungu. Kama vile mwalimu amesema, ambaye ametangulia, mwalimu wa Kiislamu, wewe kazi yako ni kusikiza, alafu ikifika wakati wa maswali muda wako utafika. Na bila kupoteza muda, kwa sababu muda dakika 15 ni kidogo sana, naingia moja kwa moja kwenye mada ya siku ya leo. Kwanza mwalimu, nipe Qur'ani 39 aya yake ya 4.
39:4 Qur'ani
Tunaanza hapo sasa.
inasema kama Mwenyezi Mungu angelitaka
Inasema nini? Kama Mwenyezi Mungu angelitaka kupata mtoto, bila shaka
kupata mtoto, bila shaka angelichagua amtakaye
angechagua amtakaye
miongoni mwa aliowaumba.
miongoni mwa aliyeumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama angetaka kupata mtoto angechagua kati ya viumbe wake ama wale ameumba. Je, tumuulize wewe Mwenyezi Mungu, ilifikia wakati ukataka kuwa na mtoto? Luka 1 aya yake ni ya 30.
Kitabu ni cha Luka
1 aya yake ni 30, kwa sababu Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu angetaka mtoto angechagua miongoni mwa wale ameumba. Kwanza tuende katika Luka 1 aya yake ni ya 30.
Injili ya Luka inasema hivi, malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, sasa ni malaika anaambia Mariamu, wewe Mariamu usiogope,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama. Kwa hivyo Mariamu amepata neema kwa Mungu, anaambiwa atapata mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na kumzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hiyo Mariamu analetewa ripoti na malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anaambiwa atapewa mtoto ama atapata mtoto na jina lake atamuita Yesu. Twende.
Iendelea kusema, huyu atakuwa mkuu,
Huyo mtoto atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Kwa hivyo yule mtoto atakayezaliwa na Mariamu kulingana na malaika atakuwa anaitwa mtoto wa waliye juu. Yule aliye juu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ilifika mahali akataka kuwa na mtoto, lakini akamchagua Mariamu. Hebu nisomee katika Mathayo 1 aya yake ni ya 18.
Kitabu ni cha Mathayo.
1 aya yake ni ya 18.
Inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
kulikuwa hivi: mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana,
Tunaambiwa kabla mama yake Yesu hajaingiliana na Yusufu,
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana akona mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wa Yusufu. Alikuwa na uwezo wa nini?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Twende.
Naye Yusufu mumewe,
Naye Yusufu mumewe.
kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Twende.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Basi Yusufu alikuwa anafikiri kumwacha Mariamu.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Tazama, malaika kutoka mbinguni akamtokea kwa ndoto.
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake
Twende. Twende. Maana mimba ya Mariamu
ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ni kwa uwezo wa nini?
Roho Mtakatifu.
Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimba ya Mariamu ni ya Roho Mtakatifu, ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kweli.
Hebu nisomee katika Yohana 3 aya yake ni ya 6.
Yohana 3:6
Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu si kwa kibinadamu ama si wanaume, si mwanamke na mwanamume wakaingiliana, ni Roho Mtakatifu ndiye alitumika. Twende.
inasema, kilichozaliwa kwa mwili
Tunaambiwa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa na Roho ni roho.
ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho.
Kwa hivyo Yesu kazaliwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie huyo Roho ni nani? Nipe Yohana 4 aya yake 23.
Inasema Mungu ni roho, ni roho.
Mungu ni nini? Na Mariamu alionekana na mimba kwa kupitia kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu ni roho.
Na tunaambiwa Mungu ni nini? Ni Roho. Sasa mwalimu, mpaka hapo kimeeleweka.
Kweli.
Hebu tuingie kwenye Qur'ani kidogo tuangalie mambo fulani. Kwa Qur'ani 19:19.
19:19 Qur'ani inasema, malaika akasema,
19. Inasema nini? Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe nini?
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mwana mtakatifu. Kwa hivyo malaika anapewa mwana nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Na sijui kama kuna mwana yeyote amezaliwa katika ulimwengu mzima amekuwa mtakatifu. Sasa mwalimu, hebu nipe tuangalie Mungu anazaa watu gani? Nipe Yohana wa kwanza 3 aya yake ya 9.
Waraka wa kwanza ni wa Yohana 3:9 inasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu
3:9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi, kwa sababu
Simamia hapo. Kwa hivyo mtu yeyote amezaliwa na Mungu hafanyi nini?
hatendi dhambi.
Hatendi dhambi. Teremka.
Inaendelea kusema kwa sababu Mungu
Kwa sababu Mungu
acha nikamate. Inaendelea kusema Kwa sababu uzao wake wakaa ndani
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani ya nani?
yake, wala hawezi kutenda
Wala hawezi kufanya nini?
dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na nani?
Na Mungu.
Na ni Yesu peke yake hakufanya dhambi. Kwa hivyo amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Amezaliwa na Mungu. Sasa mwalimu, naona kimeeleweka mpaka hapo eh?
Kweli.
Hebu tuangalie, tumuulize Mungu. Je, wewe unajua Yesu kama mtoto wako? Nipe Mathayo 3 aya yake ya 16 na 17.
Kitabu ni cha Mathayo.
Tumuulize Mungu kama anajua Yesu ni mwanawe, kama ni sisi tunamwekelea.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu
twende na tazama, akamwona Roho wa Mungu, twende,
akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni
na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema nini?
ikisema, huyu, yaani Yesu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu pendezwa naye. Kwa hivyo sauti inatoka mbinguni, Mungu anasema huyu Yesu ni nani?
Ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye,
Ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na. Hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anamjua Yesu akiwa nani?
mtoto wake.
Akiwa mtoto wake. Sasa mwalimu, hebu tumuulize Yesu, wewe Yesu, je, wewe unajua baba yako ni nani?
Kweli.
17:1 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 17:1. Inasema hivi, maneno haya
Maneno haya Yesu akayasema,
aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema nini?
akasema, Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao,
Baba, Baba, umtukuze mwanao ili mwanawe naye.
ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Kwa hivyo Yesu anaangalia mbinguni, anasema nani?
Yesu ni babake.
Anaangalia mbinguni anasema nani?
Baba,
Baba. Saa imefanya nini?
imekwisha kufika,
Imekuza kufika, umtukuze nani?
mwanawe, ili naye akutukuze.
Mwanaye, alafu ili naye akutukuze. Kwa hivyo Yesu anajua babake ni nani?
Mungu.
Anajua babake ni Mungu. Sawa sawa.
Kweli.
Hebu tumuulize Yesu sasa, wewe unajua wewe ni mwana wa nani? Nipe Yohana 9 aya yake ni ya 35.
9:35 Yohana. Yesu akasikia kwamba amemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Twende. Walisema nini? Je, wewe? Hiyo ni kisa ile Yesu alikuwa ameponya kipofu.
Ngapi mwalimu?
Anamuuliza, hebu rudia tena.
Inasema Yesu akasikia kwamba amemtoa nje, naye alipomwona alisema,
Inasema nini? Naye alipomwona alisema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
je, wewe wamwamini Yesu, wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Na yule kipofu akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, umemuona naye unasema naye ndiye.
umemwona, naye unayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana.
Akasema nini? Naamini mwana.
Akamsujudia.
Akamsujudia. Kwa hivyo Yesu anajua ni nani? Ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Sasa mwalimu, nipe 10, Yohana 10 aya yake ni ya 36.
Kweli. 10:36 Yohana.
Tunamuuliza Yesu kama anajua yeye ni mwana wa nani.
Inasema hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye Baba aliyemtakaza akafanya wapi?
akamtuma ulimwenguni, akamtuma ulimwenguni, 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 nyinyi mnamwambia makufuru
Akamtuma wapi? Na Yesu alikuwa wapi? Twende. Nyinyi mnamwambia amekufuru
kwa sababu nalisema
kwa sababu Yesu alisema mimi ni mwana wa nani?
mimi ni mwana wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hiyo akaanza kumwambia amefanya nini?
Amekufuru,
Kwa sababu amesema yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Una dakika 5.
Dakika 5 hizo ni sawa na kufundisha.
Naam.
Mwalimu, hebu nipe Yohana 8 aya yake ya 18.
Nipo. 8:18 Injili ya Yohana
Kwanza tunamuuliza Yesu, tunataka kujua Yesu anajua babake ni nani.
inasema, Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye
Inasema nini? Twende. Naye nani? Yesu anasema yeye anajishuhudia mwenyewe. Naye nani?
Baba aliyenipeleka
Aliyenipeleka ananishuhudia.
ananishuhudia.
Kwa hivyo nani alikuwa anampeleka Yesu?
Baba Mungu.
Nani? Ni Mungu. Sasa mwalimu, Marko 1:1.
Kweli. Kitabu ni cha Marko 1:1.
1:1.
Ninaona raha mwalimu. Inasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo,
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
mwana
Kwa hivyo Yesu anajua ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Nipe Yohana 16 aya yake 28.
16 muhimu. Aya yake ni
16 aya yake 28.
28.
Alafu tuulize wanafunzi ama wanajua Yesu ni nani. Twende.
Inasema hivi, nalitoka kwa Baba, kwa Baba,
Nalitoka wapi? Nalitoka kwa Baba.
nami nimekuja hapa ulimwenguni, hapa ulimwenguni,
Nami nimekuja wapi? Kwa hivyo Yesu alikuwa ametoka kwa nani?
kwa Baba ulimwenguni, tena na uache ulimwengu na kwenda kwa Baba,
Akakuja wapi? Twende tena. Na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Kwa hivyo Yesu alienda wapi?
kwa Baba yake
Kwa baba yake. Kwa baba yake ni wapi?
mbinguni.
Sasa angetuambia kama alienda kwa Yusufu. Sasa mwalimu, hebu tuulize, je, kwa sababu ukitaka kujua vizuri mwalimu, lazima ukitaka kulijua vizuri uulize walimu, tuna shida na wao.
Kweli kweli.
Hebu tuulize Yesu, kwa sababu kuna watu ulikuwa unakaa na wao wanakujua wewe kama nani. Nipe 16 yake ya 13 Mathayo.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Inasema nini? Basi Yesu twende akasema nini? Akawauliza, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Twende.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita Eliya, wengine Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nyinyi wanafunzi wangu munaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe Yesu ni wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe Yesu ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
Kwa hivyo Petro anamjua Yesu akiwa nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Teremka.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba ya nani?
Ya Yesu mbinguni.
Akiwa wapi? Akiwa mbinguni. Sasa mwalimu, kwa hivyo wanafunzi wanajua Yesu ni mwana wa nani?
Kweli wa Mungu
Ni mwana wa Mungu. Sasa mwalimu, Yohana wa kwanza ile aya yake ya 14.
kweli. 4:14
Yohana wa kwanza aya yake ni ya 14.
naikamata mwalimu.
Alafu tuangalie kwa nini Yesu tunasema ni mwana pekee wa Mungu na Mungu ako na wana wengi.
4:14 nasema hivi, na sisi tumemwona
Na sisi tumemwona na kushuhudia ya kuwa
na kushuhudia kuwa Baba amemtuma
Baba amemtuma mwana kuwa nani?
mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Mwokozi wa ulimwengu. 15.
Kila akiria ya kuwa
Kila akilia ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake,
Kwa hivyo Mungu anakaa ndani ya nani? Kwa hivyo yeyote anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa wapi?
ndani yake.
Ndani yake.
Inaendelea kusema naye ndani ya Mungu, ya Mungu.
Naye ndani ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo yeyote anaamini.
Haya, muda wako umekwisha mwalimu.
Asante. Okay, asante kwa dakika 15. Ubarikiwe.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Stanley Wainaina, ametumia dakika zake 15. Sasa tunaingia upande wa pili.
Mwalimu wa Kiislamu naye aje aseme, je, mambo hayo ni kweli? Kwa hivyo Mwalimu Yusufu Wambugu, karibu sana, na kabla hujaanza nimkaribishe mwalimu wetu Mwalimu Peter Sitati ameingia. Kwa hivyo karibu sana katika mkutano mwalimu. Haya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usije ukaona nacheka na huyu bwana ukafikiria nitamspea. Lazima nimwambie ukweli. Ni rafiki yangu kiubinadamu, lakini kiimani hatushirikiani kabisa, na amekufuru vibaya sana. Kwanza ameanza na aya ya Qur'ani katika sura ya 39 aya yake ya 4. So usione tunacheka cheka hapa ukafikiria hao walimu wanajua kimaandiko hatujuani. Simujui, kiimani hatujuani. Akielekea jikoni sipo. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na kama Mwenyezi Mungu
Na kama Mwenyezi Mungu
angelitaka kupata mtoto bila shaka
angelitaka kupata mtoto bila shaka
angelichagua mtakaye miongoni mwa waliowaumba,
angechagua amtakaye miongoni mwa waliowaumba. Sio kwamba alitaka, kama angetaka angefanya vile, lakini Mungu hataki. Kwa nini Mungu hataki?
lakini yumbali na hayo.
Ndio. Mungu yuko mbali na hayo ya kuwa na mtoto. Kwa nini Mungu ako mbali na kuwa na mtoto? 17:111 Qur'ani.
17:110 Qur'ani inasema
111.
111,
Ametoa maandiko mingi sana huyu mwalimu Wainaina. Ametoa gazeti mzima hapa. Teremka chini.
nasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu
Nasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu
ambaye hakujifanyia mtoto
ambaye Mungu hakujifanyia mtoto
wala hana mshirika wake katika ufalme.
wala Mwenyezi Mungu hana mshirika wake katika ufalme. Kwa hivyo msingi wa Qur'ani ni kwamba Mungu hana mtoto wala hana mshirika wake katika ufalme. Na Qur'ani imekuja kwa malengo matatu au manne. Mojawapo wa lengo moja ya Qur'ani ni ipi? 18:4 Qur'ani.
18:4 Qur'ani inasema,
Maana amestiki sana maandiko ya waraka wa Yohana 1:1, Yohana 4:14, Yohana 10:36, Yohana 9:35, Yohana 17:1. Hizi za Yohana zote vipi? Teremka chini.
na kiwaonye wale wanaosema
Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
wao hawana elimu juu ya jambo hili.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Kwa hivyo yeyote ambaye anadai Mungu ana mtoto hana nini?
Hana elimu.
Ametoa maandiko mengi ya Yohana. Yohana akikiri Yesu ni mwana wa Mungu. Je, Yohana ana elimu ama hana? Ile 36:39 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo sio msomi. Inahitaji anatakana arudi shule akasome. Teremka chini.
4:39
4:39.
inasema 4:39 mwalimu, bado 4:13
Ndio. Ile 13. Aha.
Inasema hivi:
Ananikumbusha Bwana sitaki ushindwe katika jina lako. Teremka chini.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuwajua ni watu wasiokuwa na elimu.
wasio na maarifa,
Kwa hivyo huyu Yohana anasema Mungu ana nani?
ana mtoto,
Kumbe Yohana hana nini?
hana elimu.
Tutafuata vipi pale? Nasubiri pale sura ya 7. Msomaji akaingia Luka 1:30.
Mwalimu Luka 1:30,
30 akatafsiri Biblia kigazeti gazeti. Hii sio Taifa Leo ama Nation. Sikiliza maneno.
malaika akamwambia,
Malaika akamwambia,
Usiogope Mariamu,
Usiogope Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Malaika anazungumza direct speech. Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina
na jina lake utamwita Yesu.
lake huyu mtoto utamwita Yesu. Malaika amekuja na jina, amesema mtoto aitwe Yesu. Teremka chini.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu.
ataitwa
Malaika, Kiswahili matatizo Wainaina. Malaika hakusema muiteni, amesema huyu atakuwa mkuu, ataitwa.
Mwana wa Aliye Juu,
Nĩagetwo mwana wa ũrĩa ũrĩ igũrũ, ti mwĩteni. Wainaina. No nginya ngwĩre na Gĩkũyũ. Malaika hajasema mtoto aitwe mwana wa aliye juu, amesema ataitwa. Ukirudi hapa tuambie kina nani watamuita, maana malaika hakumuita, alisema ataitwa mwana wa aliye juu. Atakayemuita nani? Maliza andiko kwanza.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio. Na Bwana Mungu cha nani? Sijui hapo hakumaliza, hapo alifunika macho kidogo. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kijana anakwenda kweli. Akaenda 3:6 Yohana, andiko nasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akaruka tena akaenda ile 24 Yohana, andiko nasema Mungu ni roho. Yaani anaunganisha maandiko ya Biblia kama ujenzi wa nini, wa nyumba ya ghorofa. Anafanya ukarabati, analeta ili, anaweka huku, anaweka huku. Akikwambia Mungu ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akaruka kitabu cha Mathayo 1:18 inayosema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake kabla hajakaribiana na Yusufu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akaja kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Yesu sio roho, Yesu ni mwili. Msomaji, Luka 24:36, Yesu si mwana wa Mungu, maana wewe ni mwili, si roho.
Mwalimu, Luka 24
Teremka chini.
24:36.
Nakumbuka mwalimu wake Timotheo juzi akizungumza mambo ya miili, nitakuonesha pia. Teremka chini.
Na alipokuwa katika kusema habari hiyo,
Alipokuwa katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
ndiyo amani, asalamu alaikum. Alikuwa Muislamu, hakuna mambo ya Bwana asifiwe. Hiyo ndio salamu alisalimiana kalie cha Jehova ovulo eno kweli. Thayo wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ mũtuĩri. Teremka chini.
Wakashtuka, wakaogopa sana,
Wakashtuka, wakaogopa sana.
wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Waliona Yesu wakaona kai tunaona roho mũthĩ, wanadhani kwamba wanaona roho. Teremka chini.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ni mimi mwenyewe.
Ya kuwa ndio ndio
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa mnavyoniona mimi kuwa nayo,
kama. Kwa hivyo Yesu alikuwa na mwili na nini?
na roho na mifupa.
Na mifupa. Alikuwa na mwili na mifupa, na roho haina mwili na mifupa. Angekuwa mtoto wa Mungu Yesu, angekuwa roho, angeonekana. Alafu ananifurahisha, anasema kwa nini Yesu ni mwana pekee wa Mungu? Maana Mungu wako na wana wengi. Ati hata yeye ni mwana wa Mungu huyu Wainaina huyu. Mwana wa Mungu anakaa Githurai 45. Mtoto ya Mungu anakaa Makongeni Thika. Unakuta mimi ni mtoto wa Mungu na anakaa Korogocho, nyumba ya mabati, mtoto ya Mungu. Serious. Leo mtoto wa Uhuru Kenyatta akae Korogocho. Mtoto wa Uhuru Kenyatta anakaa State House. Kama wewe mtoto wa Mungu unafaa ukae huko mbinguni. Sasa watoto wa Mungu gani hawa? Na kila siku unakodisha nyumba.
Ukichelewa hivi landlord anakutaka pesa, na wewe ni mtoto ya Mungu na hii dunia ni ya baba yako. Wewe mtoto ya Mungu na lazima ubebwe na nduthi na ulipe. Hebu jifanye mtoto wa Mungu uone ubebwe na nduthi pale. Ukifika mwambie, we mimi ni mtoto ya Mungu, utalipwa na baba yangu. Ndio utajua hii ni kazi anafanya. Utakung'utwa vizuri. Msomaji akakimbia akasema Mungu mwenyewe anamshuhudia Yesu kwamba ni mwanawe.
Mwalimu,
Wapi? Hizi ni ukarabati anafanya huyu kijana. 3:17 Mathayo.
3:17 Mathayo.
Lazima tumtegeze kidogo, ni kijana mdogo. Naona mzee anajitayarisha aje na yeye tumpunguzie uzee. Temba chini.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama, tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye.
Akaja akasema huyo sauti ya Mungu inasema Yesu ni mwanae. Wapi wewe? Usiongeze Biblia.
5.
Zatosha kukutoa kanisani zikupeleke msikitini. Anasema sauti, we hapo kuna sauti ya Mungu.
Amna mwalimu.
Sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Ukija kuja tuambie ni ya nani? Haijasema ni ya nani. Wewe acha kuongeza Biblia. Shindwe katika jina langu.
Rivasaika.
Sauti imetoka mbinguni ikisema huyu ni mwana. Sauti ya nani? Ama wewe unafikiria mbinguni anaishi Mungu peke yake? Kule kuna hata wasakuro. Wacha nikutembeze mbinguni kidogo. 7:4 kitabu cha Ufunuo Yohana.
Ufunuo Yohana 7:4. Inasema hivi,
Alitoa maandiko mengi kama jugu. Teremka chini.
aya 7:4.
Ndio.
Nikasikia 7:11.
Ndio.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi.
Na malaika wote. Ndio. Na wale. Ndio. Ndio. Kumbe mbinguni kuna malaika, wazee na wenye uhai wale. Hatujui hao wenye uhai wale ni kina nani, maana hao wazee pia hawajakufa. Yaani Biblia ina vituko. Yaani kuna wazee na wenye uhai wale. Hao wenye uhai wale kwanza kina nani?
Ndio hiyo
Wachungaji wako hapa wanaoho watakuja watuambie ni kina nani hao wenye uhai wale, maana hata hao wengine hawajakufa wana uhai. Watatuambia wachungaji wamejaa hapa. Msomaji akakimbia kitabu cha Mathayo 16:13 pale Yesu alipouliza watu hunena ya kuwa mwana wa Adamu ni nani?
mwalimu.
Simoni Petro akaruka kwa kimbelembele akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mungu alifunulia nini? Maombolezo ya Yeremia 3:38 hiyo. Andika mpya hiyo. Maombolezo ya Yeremia 3:38.
Maombolezo ya Yeremia 3:38.
Ndiyo.
Maombolezo.
Yeremia maombolezo 38.
Nimefika ngapi? 3:38.
Ndiyo.
Inasema hivi, je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema?
Aha. Ndiyo. Hakitoki. Kwa hivyo katika kinywa cha Mungu kinaweza toka maovu na kinywa cha Mungu kinaweza toka nini?
Mema
Kwa hivyo Mungu alitoa maovu ya kuwa Simoni Petro aliposema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu alifunulia Simoni maovu ya kuwa Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Kumbe hayo sio mema bali ni nini?
ni maovu.
Ukitaka kujua ni maovu wanaoyatamka kina nani? 3:11 Marko.
3:11 Marko.
Yashindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
3:11 Marko inasema hivi,
Kitabu cha Marko. Uje tuambie kama Ibilisi anaweza kusema mazuri yake yote maovu. Teremka chini.
na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu,
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wewe Kwa hivyo maibilisi wanamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo maibilisi wanaongoza, wanapoteza, wanatoaga mema ama maovu?
Wanapoteza mwalimu,
Kwa hivyo kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni nini?
Maovu mwalimu, ni maovu kabisa.
Yashindwe.
Rivasika ndiyo mwalimu.
Tumpeleke Yesu kotini haraka haraka. Kitabu cha Mathayo 26:62, tumwangalie Yesu.
Aya 26 aya 62.
62. Namuona Muturi anauliza, kwani hizi dakika haziishi? Zitaisha tu. Teremka chini.
Kisha kuhani mkuu akasimama
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana Yesu, ujibu neno.
akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Kuna mashahidi hapa ni kotini. Teremka chini.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Bwana Yesu,
nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiye Kristo
utuambie kama wewe ndiye Kristo.
mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa
Wewe ndiyo. Lakini nawaambieni, Yesu anasema tangu sasa nazungumza mwenyewe, mtamuona mwana wa nani?
Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
Mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu anajitambua kama mwana wa nani?
wa Adamu.
Na ndiyo Mungu anatutahadharisha sana katika sura ya 37 aya 151, anasema tahadharini kwa uzushi wao wanaosema kwamba Mungu amezaa, na bila shaka wao washindwe.
Ni waongo.
Haya, tumekwisha.
Rivasaika.
Haya, huyo ni mwalimu wa Kiislamu ameweza kufundisha imani yake. Sasa awamu ya kwanza imepita, sasa tumebaki awamu ya pili ya dakika 10 10 kila upande, alafu tuingie kwenye maswali. Sasa hapa ndipo kitakapoeleweka. Mwalimu amefundisha imani yake, na sasa nataka nimsimamishe mwalimu wa Kikristo aweze kumchunguza huyu Bwana Yusufu aliyosema ni kweli au si kweli. Na mwalimu akiendelea kujiandaa, naona kuna DVD zinatembea na kijana wetu mwalimu Mutwiri pale, maana Mutwiri wako wengi hapa, na pia kuna vitabu. DVD hizo zina semina nzima, ukitaka kujifundisha maneno haya walimu wanazungumza hapa, yamo kwenye DVD, pia yamo kwenye vitabu. Mada zote zitakazozungumzwa hapa siko, kwa hivyo unaweza kamata yako uweze kujifundisha pia. Mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ismaili Saidi, karibu sana uweze kumchunguza Bwana Yusufu aliyosema ni kweli au si kweli. Karibu sana.
Aya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu amesema hivi, amesema katika mdomo wa mapepo yanatoka mambo mabaya. 3:11 Marko.
3:11 kitabu cha Marko inasema hivi,
Amenukuu ile Maombolezi 3:38, ndiyo?
inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Wakasema nini? Tulia. Kwa hivyo akasema hao mapepo ndio walisema, na maneno ya mapepo si mazuri kwa tafsiri ya kwake. Na ni kinyume nyume, wacha nimuulize mwalimu Yakobo 2:19.
Nipo kitabu cha Yakobo
Kasema yeye sio mimi.
2:19.
Anasemaje?
Acha nikamate mwalimu.
Nzuri tu utaikamata haraka haraka mwalimu.
Kitabu cha Yakobo 2:19.
2:19. Waebrania Yakobo umeipata?
Yaani hapa
Utaipata tu.
nimeipata.
Aha.
Inasema hivi 2:19.
Aha.
Inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe waamini kuwa Mungu ndio, ndio, ndio.
ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Ehe. Kwa hivyo mashetani wanasema Mungu ni mashetani wanasema Mungu ni Aya Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza.
Mmoja mmoja. 112.
Hii andika haraka haraka. Inasemaje?
Nikamate hii ilikuwa nusu.
Hizi microphone shaanza kufa, sio umesikia? Inasemaje?
112 aya yake ni ya kwanza.
Aya kwanza. Ndiyo. Yakobo anasema mashetani wanasema Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Mwalimu anasema katika kinywa cha mapepo yanatoka mambo maovu. Sasa wacha tuulize hiyo.
Inasema, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Naam. Sema wewe Muhammad ni nini? Na wanaosema ni kina nani?
Mapepo.
Kwa hivyo Qur'an inasema ni ya nani?
Mapepo.
Tuamini. Nafikiri usije nayo baadaye. Mwalimu wangu aliyetangulia Stanley kamaliza mada. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini tatizo, mwalimu alikuja akasema mwalimu haelewi lugha. Mwalimu ameelewa lugha, wewe ndio haelewi lugha. Maana umenukuu kitabu cha Mathayo, Yesu yuko mahakamani anaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Ukasema Yesu alikataa. Yesu hakukataa. Nikupatie aya 14:62 Marko. Hiyo mwalimu Wainaina ameiacha tu, hakutaka kupa.
14:62 Marko inasema hivi, Yesu akasema mimi ndiye.
Anasemaje? Yesu Kristo. Naam. Anza 61.
61.
Naam.
Lakini akanyamaza,
Kuhani anamuuliza Yesu yuko mahakamani.
wala hakujibu neno.
Ndio
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Yesu. Ndio.
Yesu akasema mimi ndiye, mimi ndiye.
Akasema nini? Mimi. Rudia. Ndio. Hiyo Biblia msikitini hakuna hizo aya.
Hii haizi soma.
Hii ipo inasema mimi ndiye Yesu mwana wa nani?
Ndiye wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa hiyo unayosoma kama hamna. Sasa mwalimu akaja akasoma andiko, mimi narekebisha kidogo tu.
Nipo.
1:30 Luka. Hapo ndiye akasema mwalimu wangu hakuelewa lugha, kaelewa lugha vizuri tu.
1:30 Luka inasema, tazama, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Anasemaje? Naam. Mariam. Ndiyo sana.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
Utafanyaje? Ndiyo. Ehe. Utamwita nani?
Yesu huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Ndiyo. Huyo Yesu. Ehe. Ataitwa wa nani? Akahoja akasema hao watakaomuita, si watamuita. Elewa lugha, ataitwa, si watamuita, ataitwa. Aliyemwita Yesu kuwa mwana wa Mungu ni nani? 17:5 kitabu ni cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Soma swali. Inasemaje?
17:5 inasema hivi, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Inasemaje mwalimu wangu? Yes. Yesu Kristo. Naam. Nikafanyaje? Ndiyo. Natazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ndiyo, ndiyo.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe, aliyesema ni Mungu. Nani alikuwa kwenye mawingu akizungumza? 12 Hesabu anzia 5.
12:5 kitabu cha Hesabu.
Sauti kutoka katika wingu ikasema, nasemaje mwalimu?
Bwana akashuka
Bwana akashuka za nini?
katika nguzo ya wingu.
Asante. Kumbe anayesema katika wingu ni nani?
Mungu, mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Anasema huyo ni nani? Mfanye nini? Sasa Mungu ndio kasema, akasema huko mbinguni huko kuna wazee sijui kina nani, ndio, lakini anayetoa sauti kutusikiliza si wazee. 4:35 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati
Wapo wazee upo, lakini sio hawa. Anayetoa sauti mbinguni tukaisikia ni huyu hapa, 4:35 Kumbukumbu la Torati.
4:35 inasema hivi, wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye.
Naam. Inasema kitu gani? Wewe ndiyo Bwana, ndiyo sana. Naam, kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni, kutoka mbinguni
Naam,
amekusikiza
amekusikilizisha sauti yake.
sauti yake.
Kwa hivyo anayetusikilizisha sauti kutoka mbinguni ni nani? Ni Mungu, sio wale wazee, sio nani, ni Mungu.
Mungu.
Nafikiri wameelewa hiyo. Sasa akasema ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu umekosea. Tumuulize Muislamu msomi haswa, je, anakubali Yesu ni mwana wa Mungu? 2:116, soma aya kwanza.
116 inasema, na makafiri wanasema
Anasemaje? Naam. Huyo mtafsiri anasema na makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Amefanyaje? Ndio.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini.
Ndio. Ndio. Sasa huyo mwenye kutafsiri hiyo hiyo aya tunamhoji aliitafsiri vipi? Soma maelezo yake.
Inasema Wakristo wanadai kuwa
Naam. Wakristo wanadai, na neno kudai haijamaanisha si kweli, na kama utasema kudai si kweli, nitarudi hapa nikuonyeshe ndani ya Qur'an. Soma.
wana mtoto wa Mungu,
Wanamwita Yesu mtoto wa nani?
Wa Mungu, kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo vitabu
Ndio, kwa sababu eti kama katika vyao. Ukija hapa tuonyeshe hivyo vitabu vya Wakristo vinavyosema Yesu mwana wa Mungu viko wapi? Soma andiko malizia.
Inaendelea kusema, lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo waamini kuwa ni mwanawe.
Naam. Ndio. Ndio. Tunaamini lakini katenda dhambi. Ndio.
Hapana kuwa
Hapana shaka kuwa Muislamu anasema ndio wanaua Yesu wa huruma, ndio,
wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amuitavyo mwanangu, mtumishi wake ampendaye, si
ndio, naam, naam. Wana wa Yesu kwa Mungu, Muislamu mkubwa anasema wa nini?
wana wa kizazi,
Na hiyo ndio topic mwalimu wangu Wainaina kasungumuza, Yesu ni mwana wa Mungu kiheshima, si wana wa nini?
wa kizazi.
Wa kizazi. Akaja akasema Wainaina wewe pia ni mwana wa Mungu, ndio unaishi Githurai. Ndio, Wainaina ni mwana wa Mungu. 5:9 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi,
Ona habari. Mwana Wainaina ni mwana wa Mungu. Akasemaje Mathayo?
heri wapatanishi, wapatanishi,
Heri nini? Na ustadhi Wainaina amekuja kupatanisha nini? Watu.
upatanisha, maana hao wataitwa wana
Haya, wapatanishi nini? Wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo mpatanishi anaitwa nani?
Wa Mungu, mpatanishi
Na Wainaina ni nani? Anampatanisha Yusufu na Yesu Kristo.
Kristo wa Mungu,
Kwa hivyo Wainaina ni mwana wa nani? Sasa umeelewa hivyo. Kwa hivyo Wainaina ni mwana wa Mungu, aishi Githurai, aishi Kibera, ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Maana ni mpatanishi kati ya Mungu na wewe umkubali Yesu Kristo. Mwalimu, kuna hasara 3:36 Yohana.
Nipo kitabu ni cha Yohana, inasema hivi 36, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele,
Na anasemaje? Amwaminie mwana. Jamani, hapa tufanye mzaha. Andiko linasema ukimwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu una nini?
uzima wa milele.
Ndiyo.
Asiyemwamini Mwana
Ukikosa kuamini kwamba Yesu si mwana wa Mungu, hauna uzima.
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Nini? Hasira ya Mungu inamkalia. Wangapi wanaamini Yesu mwana wa Mungu? Anyinyi hamna hasira. Wangapi hawaamini Yesu mwana wa Mungu? Angalia huko nyumbani, hawasahau wana hasira ya Mungu.
Bala.
Hao wana hasira ya Mungu. Ukimwona akitembea, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo usimwangamize haraka haraka. Ndio maombi unamwombea. Kwa hivyo nafikiri muda wangu umeisha. Yesu Kristo mwana wa Mungu, lakini si kingono, bali kiheshima na kwa utakatifu. Na Qur'an inasema ghulaman zakia la dhamba lahu. Umeelewa? Naomba kitu kimoja, kama mwalimu wangu hajasimama, tuwe na hakika kwamba mitambo, maana speaking back moja, microphone zinakatakata na huwa sipendi by the way.
Haya, huyo ndiye mwalimu wenu. Nimesikia mwenyekiti akimkaribisha anamuita Ishmaeli. Hiyo sio jina yake, anaitwa Timotheo. Ashitwe.
Riverside
Ishmaeli alikuwa wakati huo, lakini sasa ni wakati mwingine. Tusiende huko zaidi. Haya, tayari.
Haya, unaweza ukaanza.
Mimi nafurahi sana kumuona mwalimu wa Kikristo, maana sio mwalimu wetu sisi. Angekuwa kwetu bado angerudi kusoma, kwa sababu anajaribu kuunganisha aya, anaokota hii hapa na nyingine pale, anajaribu kuweka pamoja. Kuna jambo moja amenifurahisha. Nilipotoa Mathayo 26:62, Yesu alikataa akamwambia yule kuhani, wewe umesema, lakini mimi nawaambia tangu sasa mtamwona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Akaja na andiko lake, lakini la Biblia pia, katika Marko 14:62, tukio lile lile, Yesu akasema, mimi ninayesema nawe ndiye.
Inasema hivi,
Sasa Hiyo ni kitu ya kuamini. Ndio nasemaga hata siamini kuna wakili Mkristo. Hii anasema wewe umesema, hii nyingine na the same speech anasema mimi ndiye. Sawa?
Kabisa mwalimu.
That is a contradiction. Ishindwe. Tutaamini gani? Turudi kwa Yesu, tutafute ushahidi wa pili. Yesu, wewe ulisema wewe ni mwana wa Mungu ama ulisema wewe ni nani? 10:35 Marko.
10:35 Mariko 10:35 45.
Ndio. 45. Ndio.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
Ndio. Ndio. Bali ushahidi wa pili, Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Msomaji akakimbia tena 17:5 anasema sauti ya Mungu.
Mwalimu.
Ndugu yangu, hujatoa hiyo, ikiletwa tu sauti ilikuwa ya Mungu, leo unabatizwa. Soma andiko ya Mathayo.
17:5 Mathayo 17:5 inasema hivi:
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza usomi, mtu ameenda shule. Teremka chini.
alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema.
Ndio. Ndio. Ehe. Sauti imetoka katika wingu, haikusemekana ni ya nani. Mwalimu wenyu akaweka ukarabati, akasoma Kumbukumbu la Torati ile 35, anaweka vitu vyake. Sasa sikiliza ujue usomi, Biblia inasomwa vipi. Ile 35.
Kumbukumbu la Taurati 4:35 inasema hivi mwalimu, 4:35 4:35 inasema haya mwalimu, nimefika.
Ndio. Ndio. Harakisha, ameacha magugu. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Wewe umeonyesha haya.
Ndio, ile 35 Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Taurati
Ile andiko alilosoma ni ile 35. Hiyo hiyo wewe ndio unasoma nyingine. Soma.
4:35 inasema wewe umeonyesha haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Kutoka mbinguni amekusikilizisha sauti yake.
Ndio. Tulia. Kutoka mbinguni amekusikilizisha sauti yake. Mungu anaongea na nani?
Na Musa
Nabii wa kipekee aliyesikia sauti ya Mungu alikuwa nani?
alikuwa Musa mwalimu,
Musa peke yake ndiye aliyekuwa akiongea na nani?
na Mungu
Kwa hivyo hii andiko na lile ni maandiko mawili tofauti. Hapa ni Mungu amesikilizisha Musa sauti, lakini ile sauti ikatoka katika mbingu, ilikuwa ya nani?
sauti yake.
Ukirudi hapa mtuambie, wacheni kutoroka. Yesu twakuuliza, hiyo sauti iliyotoka mbinguni, wewe wasemaje, ilikuwa ya Mungu? Ili kama Yesu vile atakavyosema, wao waje watuambie ni ya nani. 5:37 Yohana.
5:37 Yohana inasema hivi 37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yesu anasema sauti ya Mungu hawakusikia wakati ile iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani?
wowote.
Mrudi hapa wachungaji, muitane hata kama ni wachungaji wote duniani, muje mtuambie hiyo sauti ni ya nani? Maana sauti ya Mungu Yesu anasema haikusikika. Musa peke yake ndiye alizungumza na Mungu ana kwa ana. So hiyo yenu hiyo ya sauti kutoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu, muje mtuambie ni ya nani? Msomaji, tumetoka hapo, akajaribu kufanya ukarabati tena katika kitabu cha Luka 1:30.
Mwalimu,
Mbona unarudia hapa? Kiswahili iko wazi bana.
Luka 1:30,
Sitaki niwe mwalimu wa Kiswahili hapa nianze kufundisha inakaa kibada B na matumbo mawili ama B na kasi tulia. Sitaki kufundisha hiyo. Teremka chini.
malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia usiogope Mariamu. Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Aha. Ndio. Jina la mtoto, malaika anasema, sijui ni Kiswahili kinawatatiza. Malaika anasema jina lake utamwita Yesu. Ehe.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana.
Ndio. Ataitwa. Malaika hakusema muiteni. Ataitwa. Atakayeita Yesu mwana wa aliye juu ni nani? Mathayo 4:1. Huyo baba yao.
Mathayo 4:1 inasema hivi:
Huyo anaitwa baba yao.
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani Akajaribiwa na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Kisha Yesu ili Ndio. Kisha ndio.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu.
Kwa hivyo aliyemuita Yesu mwana wa Mungu nani?
Ibilisi.
Na maandiko malaika alisema ataitwa. Kumbe utabiri unatimia, Yesu anaitwa mwana wa Mungu na nani?
Na Ibilisi Riverside.
Ashindwe. Ashindwe huyo shetani. Akakimbia akaona katika Biblia hana faida, hajapata andiko la kudhihirisha Yesu ni mwana wa Mungu. Akakimbia Qur'ani sema Yesu ni mwana wa Mungu. Akasoma Qur'ani 2:116. Alafu mzuri huyu mwalimu anasema isomwe haya. Na unajua Qur'ani ni kama msimeno, inakata pande zote, inakata huku na kule. Hebu sikiliza haya inasema nini?
Makafiri wanasema
Kwanza hakufafanulia watu. Qur'ani aliyosoma imesema makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hapo atatoa tafsiri ya kija atatuambia kina nani hao. Teremka chini.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Mimi hata mimi sita tafsiri. Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
bali ni viumbe vyake tu. Vyote hivyo alivyoviumba.
Kwa hivyo vyote ni viumbe alivyoviumba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Twende tanbihi yake, akasoma haraka. Akasema ni wanazuoni, mwanazuoni wa kutegemewa wa Kiislamu. Anasema nini?
Wakristo wanadai
Wakristo wanadai
kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu.
Kwa hivyo huyu mwanazuoni anachukua madai ya nini?
Ya Wakristo.
Yeye anatuletea madai ya Wakristo, anasema ni mwanazuoni wa nini?
Ya Kiislamu.
Huyo sio mwanazuoni azungumze, anatoa madai ya Wakristo. Msomaji anakimbia sana, akasema mwalimu anauliza Wainaina mwana wa Mungu vipi, anakaa Githurai, akasema Wainaina ni mwana wa Mungu, na kutoa huko wewe si mtoto wa Mungu ushindwe.
Mwalimu
Msomaji 5:14, Mungu hana mtoto anaitwa Wainaina.
Mwalimu 5:14 Qur'ani 5:14.
Qur'ani. Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mtoto wa Mungu na unapanda boda. Sukeka na upepo Wainaina.
5
Mtoto ya Mungu nakula sima.
Na kwa wale
Ndio. Ndio.
waliosema sisi ni Wakristo.
Si 18.
18.
Ndio.
Na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni wana wa Mwenyezi Mungu, na wapenzi wake.
Na Mayahudi na Wakristo ndio, ndio, Ndio.
Sema basi, kwa nini anakuadhibuni
Sema kwa nini utaenda motoni kukua chips Wainaina naambia ndio, ndio,
kwa ajili ya dhambi zenu? Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
nyinyi ni watu tu, inyuĩ mũrĩ andũ Ngai ndarĩ mwana ndaciaraga na ndaciarwo. Yaani inyuĩ kaĩ mũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Hawa naomba Mungu gani?
Ndio nashangaa ukiangalia kitambulisho yake hajaandikwa Wainaina Mungu,
Hajaitwa anaitwa Wainaina Njoroge.
Wainaina Njoroge.
Unajua mtu anaitwa na jina ya baba yake. Huyu Timotheo anaitwa Timotheo Michumi, haitwi Timotheo Mungu.
Hapana, Riverside.
Ashindwe. Msomaji akasema uzima wa milele unapatikana kwa kuamini Yesu. 17:3 kitabu cha Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma
Ndio. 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 Uliyefanya nini? Kwa hivyo haupati uzima kwa kuamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Unaamini unapata uzima kwa kuamini Yesu ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Msomaji, Qur'ani, subhanallah.
Mwalimu
Qur'ani 40:78.
40:78,
40:81, 43:81, andiko la mwisho 81.
40 43:81.
Ndio.
Asema Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo.
Kama Mungu alafu imagine mtoto huyu ni mtoto ya Mungu na huyu ni mtoto ya Mungu na hawafanani. Kuna madugu hawafanani na ni wa baba moja.
Muda wako umekwisha.
Mshindwe hata wewe mwenyekiti.
Haya, tumemaliza awamu ya pili ya dakika 10 10 kila upande. Sasa tutaingia katika awamu ya mwisho ambayo ndio nzuri kabisa, awamu ya kukurukakara, yaani kuulizana maswali. Naomba nijadiliane na walimu hapa, alafu nijue inakuwaje.
Haya, walimu wanapojadiliana kidogo, basi mkutano huu utakuwepo hapa kwa majuma mawili nafikiri, na kuna mada nyingi tu zitakazozungumziwa. Yapo mambo mengi tu ambayo yatakaguliwa hapa. Kwa hivyo unapoona walimu wanajadiliana, si kwamba kuna matusi, hakuna chuki, bali ni kujadiliana tu maneno ya Mwenyezi Mungu kwa upendo. Aya, kwa hivyo kwa sababu muda umefika mahala kwamba Waislamu wataondoka ili kuelekea msikitini, basi Wakristo tutabaki tuulizane maswali.
Nadhani mwenye
Kama una swali linalohusiana na Biblia ulilisikia mahala ama kuna vile unavyojua na uamini unashindwa inakuwa kuwaje, basi unaweza ukauliza kuhusu chochote kile ndani ya Biblia. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu atatoa ama atazungumza maneno ya mwisho, alafu sisi tutabaki. Karibu.
haya. Kwa hivyo sisi nadhani leo tumeingia mwanzo na muda umekuwa mchache, lakini kesho ni siku ya mashujaa. Tutakuja pia sisi, tutakuja mapema. Mkutano wa kesho tutaanza mapema na fikiri, na tunaomba watu wajitokeze kwa wingi. Mimi nafurahia sana kanisa ikija hivi na ihubiria. Najua hizi nafasi ni nadra sana kupata hizi nafasi ya kuhubiria Wakristo wao Waislamu. Kwanza kuna mama moja pale nimempenda sana, yule ni kama mamangu. Mungu akimuongoza awe Muislamu yule tumuite Hadija, bas alhamdulillah, nashukuru sana. So sisi tunafurahia sana tukiletewa kanisa yote hapa, na muitane kwa wingi. Kesho mkutano itaanza mapema saa 10 tu tutakuwa tayari tumeanza mada hapa. Sisi maana tunaenda bali, tutakomea hapa na tunawaacha wenzenu wakiendelea na mafundisho yenu ya kibiblia. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Naombea ndugu zetu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunamuombea Wainaina ndugu yangu kutoka Githurai, Mungu amuongoze, amjalie apate mke wa kwanza, wa pili na wa nne tu. Na pia mzee wetu hapa Sitati, Mungu ambariki, aongezee mke mwingine. Ni pasta lakini ni vizuri awe kielelezo kizuri, awe na mke wa pili. Pia tunawaombea wagonjwa wote walio manyumbani, Mwenyezi Mungu awajalie afya. Wale ambao wako hapa ambao wako na mashida ya kila aina, kwa uwezo wa Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kuwaondolea. Wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu abariki kazi zenyu. Wale ambao wameajiriwa kazi, Mwenyezi Mungu adumishe zile kazi zao. Wale vijana ambao wanaelekea ama wako karibu kufanya mitihani, Mwenyezi Mungu awape hikima na ujuzi waweze kupita mitihani yao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho saa 10 Mungu akipenda.